Maaza muno. Nasema you are the shortest Bukusu.
Mimi ndio mfupi zaidi kutoka huko. Mheshimiwa Vice President Kalonzo Musyoka, the People's Deputy President Rigathi Gachagua, viongozi principals walioko hapa, wabunge, senators na watu wa Ukambani wote, hamjambo? Mrembe mno. Mimi niko na mambo mawili. Sijafurahi, sijasangala. Ya kwanza, kwa niaba ya chama yetu ya DAP, kiongozi wangu ameongea, lakini nataka kusisitiza kwamba sisi tulifanya uamuzi na tukasema tutakuwa katika huu muungano, tutakaa pamoja na viongozi wengine wote, na yule ambaye atachaguliwa, sisi Eugene ndio kiongozi wetu, na mmesikia akisema mwenyewe, yule ambaye atachaguliwa, kama atakuwa Eugene, sisi tutafurahi zaidi. Akiwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, pia tutafurahi. Na mimi naona nyinyi mtafurahi zaidi kama tutakuwa na Kalonzo Musyoka. Tukiamua ni yeye, mtasimama na yeye. Jambo la pili, tumeona intimidation, harassment. Wana harass huyu Mheshimiwa Riggy G kila siku. Wana harass viongozi. Mumeona wakipiga Malala tear gas huko Kakamega. Wamepiga Mheshimiwa Eugene na team, tukienda Nzoia tear gas, Bungoma. Yaani wao wako na malengo ya kuharass viongozi wa upinzani. Na mimi nataka kuwaomba wajue sisi si waoga, hatutarudi nyuma mpaka tukomboe nchi yetu, mpaka William Ruto afanye nini? Tutatafuta njia fupi tukifanya pamoja. Nimesikia hapa JB akiongea mambo ya Sugoi. Lazima tusimpeleke na wheelbarrow, tutafute njia fupi ya kumfikisha wapi? Sugoi. Aende huko alinde kuku wake, atengeneze mayai ile alikuwa anaambia watu alikuwa anauza mayai, arudie hiyo biashara. Angoje wakati sisi tukiwa na hawa viongozi katika serikali aone nchi ikitengenezwa. Harambee! Harambee! Kwa hayo machache, asante sana Your Excellency.
Well done. Thank you. Basi niliona Kidhusio. Niliona Kidhusio. Kidhusio hoye! Tutaimba hiyo.